Yaani mimi nataka niwaambie kitu kimoja, watu wajue ili mapema, wala nisitaki kupepesa macho.
Kwamba
Yanga wakipangwa na Mamelodi, safari ya Mamelodi imeishia hapo.
Nani alikudanganya?
Mamelodi nao wagumu.
Nataka nikuhakikishie Yanga ambayo mimi kila siku naipanga ikipangwa na Mamelodi.
Hivi Mamelodi wewe unaona au unasikia?
Sawa. Yaani Mamelodi wale, umeona wale Mamelodi wakutane na kipa Diarra, wakutane na namba 2 ya Ukwasi, wakutane huku chini, huku pembeni huku, watuwekee tumwekee Kibage au Lomalisa, alafu hapa namba 4, namba 4 hapa tuwekee Baka V2, au umeelewa vizuri?
Unaanza listi zako sasa.
5 akae Jobu, 6 Aucho, 7 Max Nzengeli, 8 Mudathiri, 9 akae ndugu yangu Gwade, Guide, Ugwede, unamjua Ugwede?
Ipo hivyo.
Pigwa vichwa, watapigwa vichwa Mamelodi, kichwa kitakaa sawa sawa. 10 Aziz Ki, 11 Pacome. Mamelodi safari yao imeishia hapo.
Unajua unawasikia.
Sasa hayo ni maneno yako.
Ungekuwa na listi yao ningekwambia na wao wapangie.
Mimi nakwambia wao safari yao itakuwa imeishia hapo. Kwa sababu Yanga tunamuogopa nani? Ambao ndio kusema
Kwa hiyo kwenye kundi la Yanga hawatumhofii yoyote.
hawa Seki ndio watakula hizo 5, kwa sababu 5 ziko mle zimejaa Yanga. Watakula 5. Ukituletea wale ya Petro de Luanda tutawapiga 5. Hao Mamelodi ndio kidogo wanaweza kupata 2-1, biashara imekwisha. Yanga na kuhakikishia Adela, pumzi yetu inaenda kupumulia finali.
Kwa hiyo unawaona Yanga wakipepeta.
Finali.
Tarehe bado haijatajwa.
Finali na wakijichanganya nusu finali wakaingia wajomba.
Shughuli imeisha.
Ndugu zako, safari imeishia hapo.
Kwa hiyo hapo Adela ndio ambako anaanza kupatikana bingwa halisi.
Okay.
Maana upati timu nyepesi. Hata hao Petro tunawataja tu kwa sababu tunahofia Mamelodi na Al Ahly. ASEC nao tunawataja tu, lakini hapo uanzi upati kitu chepesi.
Na hapo si moja tu, biashara imeisha au nyumbani.
Au mwenda wewe, mwenda wewe, mwenda wewe. Lakini advantage kwa timu zilizoongoza kundi zinaanzia ugenini.
Kwa hiyo tunaanzia si nyumbani.
Mnyama leo, kesho Yanga. Leo Yanga, kesho mnyama.
Anatangulia mnyama.
Siona kama ni raha hii.
Alafu mnasafiri.
Unawatengenezea mazingira hapo, unawapiga 3 au kama ukiwa ni hao waseki, unawapiga zako 5, ukienda kule wote mpaka Guide tunazuia. Sasa sema jamani, mimi niseme ukweli.
Haya.
Chama bana, Chama ni wa moto sana. Chama kwa kweli hii game ya weekend niliyoiona, ni kweli kama hatuwapendi sisi wengine hatuwapendi Simba.
Ya juzi.
Yeah, so bana mimi kwa mfano mimi Simba siwapendi. Hiyo sasa kama ni kosa labda hapa Wasafi labda ndo ajira yangu itakuwa imeishia hapo. Kutowapenda Simba, lakini mimi ni shabiki.
Lakini ukweli unauzungumza.
Chama na Pacome wakicheza timu moja itakuwa.
Mimi ni shabiki wa Yanga mimi. Lakini Chama, Chama ni kiboko kwa kweli.
Alafu amekupa hela lazima.
Akanipa hela mimi kwenye mambo ya kubeti huwa mambo ya upinzani yanaondoka.
Kwenye mambo yako.
Niliwawekea Simba wanashinda.
Unaangalia hela.
Lakini Chama alifanya mambo makubwa sana game ya juzi.
Mimi Simba alipofunga mabao mawili ndani ya dakika 14 nikaweka bao 5.
We.
Nikaweka bao 5 pale pale. Mnyama ashakupiga 2 ndani ya dakika 14.
Kwa sababu wanaanza kurelax.
Ujue
Nikajua wale tayari wana kiwewe, nikaweka 5. Tena bahati mbaya tu ilichelewa.
walitoka kabisa kwenye mchezo.
Kutoka bao la 3 hadi la 4 ilichelewa sana.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.